Takwimu zinaonyesha asilimia 67 za wanawake walioko kwenye ndoa hudanganya kuwa wamefika kileleni. Asilimia 67 ya wanawake walioko kwenye ndoa hudanganya kuwa wamefika kileleni. Ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo wanandoa wengi wanapitia. Nikiongea na wanawake wengi sana, wengi hulalamika kwamba hata hicho kilele chenyewe au namna ya kuweza kufikishwa kileleni, wanawake wengi wanadai kwamba hawafahamu. Lakini pia nakutana na wanawake ambao wako kwenye ndoa, amezaa watoto wawili watatu, lakini mpaka sasa hivi hafahamu kitu ambacho kinachoitwa kufikishwa kileleni. Sio hivyo tu, ukiongea na wanaume pia kuweza kujua ni lini mara ya mwisho amemfikisha mke wake kileleni, nao pia hawaelewi. Yaani wanaume wanaishi kwa kubashiri ama wanashiriki tendo la ndoa kwa kubashiri, kwa kuamini kwamba atakuwa amefika, jambo ambalo ni kosa kubwa sana. Kama unashiriki tendo la ndoa na mke wako pasipo kulifahamu kwamba amefika au hajafika, ni kosa kubwa sana. Kama utakuwa na uwezo wa kujadili biashara, mkapiga mahesabu, mkaangalia hasara mmepata kiasi gani, faida mmeingiza kiasi gani, mkapanga malengo ya familia, mkapanga malengo ya ujenzi, mkapanga kuweza kununua viwanja, mkapanga kuweza kufanya maendeleo ya kifamilia, mkashindwa kukaa chini na kutafakari kuhusiana na tendo la ndoa, tendo ambalo ndilo lililowaunganisha nyie, kitu ambacho mara ya kwanza mnakutana ndicho kilichowafanya mmoja wenu akatamani kuolewa na huyu ama kumwoa huyu. Mkishindwa kukaa chini na kujadili hicho kitu, ni moja ya kiashiria kwamba ndoa yenu inaelekea shimoni ama ndoa yenu inakwenda kuvunjika. Mwanandoa ambao unanifuatilia hapa, mwanafunzi wangu unanifuatilia hapa, huenda kuwa pia wewe upo kwenye uchumba, lakini tayari umeshaanza kushiriki tendo la ndoa. Ni moja ya kitu ambacho unatakiwa ukizingatie. Kama upo kwenye ndoa ulikuwa utambui hili, anza kulifanyia kazi. Kama wewe ni mwanaume hujui nini cha kufanya, umegundua ulikuwa humfikishi mwanamke wako kileleni, njoo, tuna video, tuna maarifa takusaidia. Tuna video za kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, jinsi ya kuweza kumfikisha mwanamke kabla hata ya kuweza kumuingilia, namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Ana maeneo 12, yote hayo unatakiwa uweze kujua, lakini pia utapata na huduma ya ushauri nasaha. Kuna gharama ndogo ambayo utakayolipia. Tafadhali usisite kunitafuta. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.